Hatukuambiwa wala takhtalifu, tulichoambiwa wala tafarraku, musifarikiane. Hatukuambiwa musikhtilafiane. Mimi kwa haraka haraka, ndugu zangu, ninapoisoma Qur'ani kuhusu hili swala la ikhtilafu, napata ikhtilafu namna hizo tatu. Ikhtilafu ya kwanza ni baina ya imani na kufru. Ikhtilafu ya pili huku huku ndani ya kufru ipo ikhtilafu, na ikhtilafu ya tatu huku huku ndani ya imani ipo ikhtilafu. Ikhtilafu ya kwanza ukisoma katika tilka rusul, pale Mwenyezi Mungu anaposema walakin tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Kwenye tilka rusul hapa hapa, wataina ibn Maryam albayinat wa yatanalu bi ruhil qudus walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Ikhtilafu ya kwanza hiyo baina man amana na baina ya man kafara. Mwenyezi Mungu anasema walakini ikhtalafu, lakini watu wamehtilafiana. Faminhum man amana, miongoni mwa watu yuko aliyeamini, wa minhum man kafara, na yuko aliyekufuru. Ikhtilafu ya kwanza hii baina ya imani na kufuru. Sasa hawa waliobaki kwenye ukafiri nao Mungu anasema wamehtilafiana pale anaposema wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum waman yakfur biayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Na hawakuhtilafiana wale waliopewa kitabu isipokuwa baada ya kujiliwa wao na elimu iliyobainisha mambo waziwazi, lakini baghyan bainahum, ikhtilafu yao ni jeuri miongoni mwao, ila akhiri alaya. Ikhtilafu ya tatu ni huku huku ndani ya imani. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anasema kana nnasu, hiyo unanikumbusha shekhe wangu, jazakallahu alkhair. Kana nnasu ummatan wahida, walikuwa watu ni umma huu mmoja. Fabaatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin wa anzala ma'ahum alkitaba bilhaqqi liyahkuma baina an-nasi fima ikhtalafu fihi wama ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Anasema fahada Allahu alladhina amanu, fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi biiznihi wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Sasa hapa ndo napataka mimi hapa, wama ikhtalafa alladhina wama, hapana, hapana, hapa mwisho ukianzia huko kidogo mambo yatakuwa mengi, na mimi nataka nitumie muda mchache kadiri iwezekanavyo. Fahada Allahu, sawa shekhe, fahada Allahu alladhina amanu, basi amewaongoa Mwenyezi Mungu wale walioamini, lima ikhtalafu fihi min alhaqi, kwa yale mambo ya haki waliokhtilafiana ndani yake, biidhnihi, kwa idhini yake. Sasa tazama hapa, Mwenyezi Mungu anasema fahada Allahu alladhina amanu, basi amewaongoa Mwenyezi Mungu wale walioamini, lima ikhtalafu fihi min alhaqi, kwa yale waliokhtilafiana ndani yake kwa haki, biidhnihi, kwa idhini yake. Sasa tazama ikhtilafu ya waliokufuru, Mwenyezi Mungu kasema baghyan bainahum, ikhtilafu yao inatokana na jeuri baina yao, lakini ikhtilafu ya walioamini Mungu ameiweka mbele ya neno hada Allah. Unaionaje hii ikhtilafu ambayo imekuja baada ya neno hada Allah? Unaionaje ikhtilafu hii? Haina tatizo, hii inatokana na kuongolewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikhtilafu ya walioamini haina tatizo. Wanazuoni kaeni pamoja. Ikitokea ikhtilafu, madhali ikhtilafu hiyo ni katika mafuhumu za aya, mafuhumu ya hadithi, basi ikhtilafu hii haina ubaya. Kaeni pamoja, mulinde dini hii. Shetani anafanya kazi kubwa sana kutumia aya hivi sasa kuwapoteza waumini. Sasa wewe unafikiri kama mimi mtu kanijia ananiambia bwana ijtimai haifai, na ananipa aya na hadithi, na nikija hapa napokea aya na hadithi kwamba ijtimai inafaa, Wewe uone hapa tayari mimi nachanganyikiwa hapa. Lakini kama mtakaa nyinyi kwa nyinyi wanazuoni kwenye bunge lenu, mtazungumza, mtafikia muwafaka, aidha ijtimai kweli inafaa au mtabaki katika ikhtilafu. Si tunasema haifai na ikhtilafu yenyewe hii itakuwa lima, lakini sasa hii ikhtilafu ya nje hii ni malumbano. Ikhtilafu ya nje itakuwa ni ya malumbano, itakuwa na shari hii. Sasa nyinyi mkikubaliana pale kwenye bunge, si mnaleta jamani, ye huku imepatikana ikhtilafu. Kwa hiyo atakayeona ijtimai inafaa aende, anayeona haifai abaki, lakini asigombane. Hii kauli inatoka kwenye bunge la maulamaa. Atakayeona ijtimai haifai, lakini asigombane. Wenzetu wana dalili, isipokuwa sisi tu hazikutukolea. Wasigombane. Kauli inatoka kwenye bunge la wanazuoni wetu. Unafikiri hapa mtu atakuwa na jeuri? Na akileta mtu ugomvi huku, hawa hawa kutoka bungeni wanazuoni wanamwandama. Wewe bwana, sisi tulitoa tamko, wale sio adui zetu wale, sisi tulishasema dalili zao tu hazijatukolea, lakini wale ni Waislamu wenzetu, hatuna uadui nao. Kwa hiyo hata kulumbana tayari huyu mtu atatulia. Kwa hiyo mtailinda dini hii, mtauongoza umma huu wanazuoni vizuri, lakini kwa mtindo huu wa wewe unakusanya watu huku, ijtimai haifai, na huyu anakusanya watu huku, ijtimai inafaa. Mtauchanganya umma wanazuoni, na hapa ndipo uovu wenu upo. Sasa mimi nilitaka hapa kuwaonesha wanazuoni munasoma, lakini utendaji wa aya hamna. Waatasimu bihablillahi jamia hakuna. Atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil amri, taatul amiri haipo, haipo. Zipo aya nyingi tu, man lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafiruna, haipo. Yako mambo leo tunaweza tukahukumiana na serikali isitukamate wala isitufanyie matata. Kwa mfano katika Qur'ani Sura Tauba, kuna watu sisi tumekatazwa tusiwaswalie wakifa, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabrihi ila akhiri al-aya. Hawa hatujakatazwa kuwasalia hawa watu, tutawajuaje kama man lam yahkum bima anzala Allahu haijafanyika? Hivi leo tukikataa kumswalia mtu kwa sababu amekutikana na kosa la kutoswaliwa, polisi itakuja kutukamata kwamba mnafunguliwa mashtaka kwa kosa la jinai, sijui kifungu cha kwanza ngapi hakumswalia fulani. Sasa ziko sheria zimo ndani ya uwezo wetu, hazisubiri dola, hazisubiri dola. Na tutaacha kumswalia kwa sababu nini? Mungu ndio kataka, Mungu ndio kataka. Lakini hizi aya wanazuoni munataka zikatekelezwe kaburini, wote mmeshika chaki tu. Nisangaa siku moja kaka yangu kamaliza Madina kuliyatul hadithi, lakini kafika hapa amekuwa jaji tu wa mashindano ya kuhifadhi hadithi. Allahu akbar! Wewe umetoka huko kwenye hadithi, Mwenyezi Mungu Mtume anasema unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako anadhulumu au kadhulumiwa, mnusuru. Sasa hata kwa njia ya mdomo mnusuru. Baadaye kufika hii hadithi, mimi nitaitekelezaje? Mbona mazingira hamna ya kutekeleza hii hadithi? Nifanye nini mimi niwe ndani ya hadithi? Hamna. Unafika hapa ni mkakati wapi nikasomeshe? Ya ulama, kunu ulama alislam wala takunu ulama alilmi, kuweni wanazuoni wa kujisalimisha kwa Mungu, msio wanazuoni wa ilmu. Kunu ubada Allah wala takunu ubada alilmi, kuweni watumishi wa Mungu, watumishi wa maamrisho ya Mungu, msio watumishi wa ilmu. Aya zimebaki tupu, hazina utekelezaji wanazuoni. Zikatekelezwe lini? Na mkitangulia kuzitekeleza nyinyi, sisi wote tutapata. Sasa hapa kama mtaliacha hili, dini itakufa, dini itakufa.
No, na nimetoa mfano mmoja tu makusudi kwamba yatima wa leo halelewi mpaka kipatikane kituo. Yaani yatima akae tu ateseke na uyatima wake, madhali kituo hakijajengwa basi huyu bado mazingira ya kutekeleza aya ya kumlea yatima hayajafika, kituo hakijajengwa. Kweli wakati wa Mtume mayatima wakilelewa ndani ya nyumba za Waislamu. Leo nyumba za Waislamu hazipo. Sasa huu ni mfano kwamba aya zinabaki tupu. Hata huu Uislamu wenyewe tunapoushughulikia, ukiangalia tunaushughulikia kama vile tuna sie kitakwa, hatushughuliki kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, tunashughulika kwa kuogopa manaswara. Maana ikijengwa shule ni kwa sababu hamuoni wenzetu. Ikijengwa hospitali ni kwa sababu hamuoni wenzetu. Sio kwamba tunajenga hospitali tujiokoe na moto wa Allah, wake zetu kuzalishwa na sio kwa hiyo. Maana ukifanya hivyo ndio umefanya kwa misingi ya takwa, lakini ufanye hivyo jamani, wenzetu hamuoni. Kwa tunakuwa tunafanya kwa kuangalia wao, si kwa sababu tunamuogopa Mungu. Hatujengi shule kwa sababu tunaogopa kwamba mfumo wa elimu ulioko hivi sasa una fitina, unaharibu Uislamu. Yaani ni mfumo wa elimu, kadiri unapoendelea kusoma ndivyo unavyoharibika Uislamu wako. Sasa ili tusome na usiharibike Uislamu wetu, tujenge shule, tusome, tuendelee kuwa Waislamu. Hatufanyi hivyo ni kwa sababu hamuoni wenzetu wana mashule. Yaani leo hii hofu ya makafiri kwenye nyoyo zetu imekuwa kubwa kuliko hata ya Mungu. Hofu ya makafiri imekuwa ni kubwa. Madhali wao wana vyuo vikuu na sisi tunaogopa tukikosa na sisi vyuo vikuu. Hapana. Mwenyezi Mungu alisema katika ile aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum. Niache huko, mimi sitaki kuchukua aya nzima, nachukua nusu pale. Anasema Mwenyezi Mungu, alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo makafiri wamekata tamaa na dini yenu, wamekata tamaa, hawaiwezi. Sasa kazi iliyobaki, fala takhafuhum, msiwaogope wao, wakhafuni, niogopeni mimi. Kazi kubwa nyinyi, kiteni mizizi kwenye kumwogopa Allah. Sasa sio tunajenga shule kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ni amri yake, tusipofanya hivi tutaangamia. Tunajenga shule kwa sababu hamuoni wenzetu. Tukijenga hospitali sio kwa sababu tunamuogopa Allah, hamuoni wenzetu. Kwa hiyo nyoyo zote zimeelekezwa kwa makafiri. Nasema shule zinazojengwa kwa mtindo huu, mahospitali na vituo vya mayatima vitakavyojengwa kwa mkabala huu, havitaleta nusura katika Uislamu abadan, hata kama nia zetu ni nzuri, lakini madhali hatuweki hofu ya Allah mbele, basi havitaleta nusura hivi, havitaleta nusura. Sasa mimi hapa kwenye faqihun fajiri, msomi muovu, yeye kasoma lakini hatekelezi, naachia hapo. Wasomi ni watu wenye kuelewa zaidi. Mimi hapa nimeanza, lakini wenyewe nafikiri huko wameisha sherehesha, wamefika mbali kuliko hapa nilipofika, kwa sababu wana ilmu. Naacha hapo. Alafu Mtume anasema wa imamun jair, na kiongozi dhalimu. Hapa kwenye uongozi hapa leo tuna jumuiya nyingi sana za Kiislamu zinafanya harakati za Kiislamu. Tuna jumuiya nyingi sana, na kila jumuiya ina amiri, kila jumuiya ina amiri, alhamdulillah, mashallah. Lakini taka musitake, Waislamu bado anahitajika amiri mmoja. Hii fikira ya kila watu katika jumuiya yao kuwa na amiri wao katika Uislamu haimo hii. Mtume kaifuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hii hadithi ni ndefu lakini naianzia katikati. Mtume anasema man bayaa imaman faatahu safqata yadihi wa thamarata fuadihi falyuti'hu mastataa fa in jaa al-akharu yunasi'uhu fadribu unuka al-akhar. Hii ni kauli ya Mtume. Anasema atakayempa bai'a kiongozi akampa kiganja cha mkono wake Akampa undani kiini cha moyo wake kumtii, falyutihu mastataa, na amtii huyo kiongozi, amtii huyu amiri kiasi cha kuweza kwake. Fa in jaa ahadun yunazi'uhu, akija mwingine naye kusema na mimi ni amiri nashughulikia Uislamu kama alivyo amiri yule, fadribu unuka al-akhar, kateni shingo ya huyu mwingine. Hii ni hadithi ya Mtume. Sasa kama sisi tunamsadiki Mtume, tutaonekana kwenye hadithi hii. Hadithi hii inaonyesha ni haramu katika Uislamu kuwa na amiri zaidi ya mmoja, jambo la kwanza. Na hadithi hii inaonyesha kwamba ni kosa la jinai kuwa na amiri zaidi ya mmoja, ni kosa la jinai. Ndio maana Mtume akasema kateni shingo ya huyu mwingine. Lakini sisi leo tunaona inawezekana hivi tulivyo, tunaweza tukaupeleka Uislamu ndani hii, si tatizo. Hivi tulivyo na maamiri zaidi ya mmoja, kila watu na amiri wao, si tatizo. Lakini kwa Mtume ni tatizo. Sasa hata kama ni mfumo wa taghuti, tunaweza tukampelekea hiyo sura ya maamiri wengi taghuti anayoitaka, lakini sisi huko huko ndani ya Uislamu tukawa na sura iliyowekwa na Mtume, lakini tukienda mbele ya taghuti tuna sura yake, lakini tukirudi huku sisi ni Waislamu tunafata vile alivyopanga Mtume uamiri. Hii fikra ya kila watu kuwa katika jumuiya kuwa na amiri wao, sisi hatukuianza sisi. Hii fikra ilianza mapema tu baada ya Mtume kufa, waliianza maswahaba, ndio wa kwanza waliotoa hii fikra kwamba minna amir wa minkum amir. Someni vitabu vya sira mtakuta. Sitaki kupaeleza kirefu hapa, napaeleza kifupi tu. Walijadiliana maswahaba Muhajirina na Answari kuhusu fadhila zao na uzito wao kwa Mtume, ikaonekana hawa watu kama ngoma draw vile. Basi ikabidi maswahaba Answari wakasema minna amir wa minkum, basi hakuna anayemshinda mwingine, wote tuna uzito kwa Mtume, basi sisi tuwe na amiri wetu na nyinyi Muhajirina muwe na amiri wenu, tutashirikiana tu, hakuna tatizo.
Zimejaa ina joint afu ina
Lakini Abu Bakari akasema pale, akasema innahu la yahillu an yakuna lilmuslimina amiraini wa innahu mahma yakun dhalika yakhtalifu amruhum wa ahkamuhum wa yatanaza'u fima bainahum hunalika tutraku sunna wa ta'zumu albid'u wa laysa li ahadin ala dhalika salah. Anasema Abu Bakari, anasema si halali kabisa kwa Waislamu kuwa na amiri zaidi ya mmoja, na wakati wowote likipatikana hilo, Waislamu watatofautiana katika kuamrishwa kwao dini na zile sheria zao za dini watatofautiana. Na hili ndio linapatikana hivi sasa. Anapatikana wa kusema ijtimai inafaa, mwingine anasema haifai. Ni makosa haya. Alafu anasema wayatanazau fima bainahum, lazima utatokea mzozo tu, lazima akiwepo amiri zaidi ya mmoja utatokea mzozo tu, lazima. Na hatutasalimika na mizozo Waislamu kama hatujawa na amiri mmoja. Hatutasalimika na mizozo. Mizozo itakuwepo, na ndio katika misiba ya umma huu ni mizozo. Sasa Mtume hili swala akaliweka hivyo. Kama hatujawa hivyo, basi tufanye jitihada tuwe hivyo, ni matakwa ya Mtume. Sasa kama maamiri wetu wataona hilo haliwezekani, basi hichi alichokisema Abubakari kikiendelea, tusilaumiane. Maana wengine katika baadhi ya maamiri wetu wanaona labda sisi tutaongoka hivi wanavyotuhadhiria. Uongofu uko katika kufuata Qur'ani na hadithi, na hii hadithi wanaisema kila siku hapa kwamba Mtume anasema mimi nimekuachieni vitu viwili, Qur'ani na sunna yangu. Sasa mimi nilitaka kutanabahisha hili kwamba lazima kama tumeamua kuushughulikia Uislamu, nidhamu yake ikamilishwe. Leo tuna mnani hii, lakini hata bai'a haifanywi. Mtu anachaguliwa tu kuwa amiri hapo, mtu anachaguliwa tu kuwa, hata ule mkono wa bai'a haufanyiki, haufanyiki. Sasa hivi ni vitu Mimi nilitaka na maamiri wetu na viongozi wetu nao waviangalie kwamba pamoja na kwamba tumekaa hivi, lakini Mtume katutaka tuwe hivi na washughulikie tuwe hivyo. Tukikosa nusura kwa nani? Kwa maulamaa, basi tupate nusura kwa maamiri wetu, kwa sababu ndio ambao Mtume kasema al-umarau al-ulamau wal-umarau, wanazuoni na viongozi maamiri. Hawa wakikaa sawa kwenye dini, watu wote watakaa sawa kwenye dini. Na hawa wakianza tu kuipindua dini, kichwa chini miguu juu, tayari na watu wote mtapindua dini, wote wote. Hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya Mtume na Abu Dharr. Siku moja Abu Dharr kakaa na Mtume, anamwambia istamilni ya Rasulullah, hebu nipe uamiri, naomba uamiri ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi nachukua hadithi moja hapa na hadithi nyingi hapa, nachukua hadithi moja tu. Mtume akamwambia inni araka dhaifa, mimi ninakuona wewe ni dhaifu. Wa innahu la hasratun yawma alqiyama, na hakika uamiri ni majuto makubwa atakayoyapata mtu siku ya Kiyama. Uamiri illa man akhadhaha bihaqiha wa adda alladhi alayhi fiha, isipokuwa yule atakayeuchukua uamiri kwanza kwa haki yake, vile inavyotakiwa auchukue uamiri ndivyo kauchukua hivyo. Wa adda alladhi alayhi fiha, na akatekeleza yale ambayo ni wajibu juu yake ndani ya huo uamiri. Huyu ndo amiri peke yake kapona majuto siku ya Kiyama. Huyu ndo amiri peke yake kapona majuto siku ya Kiyama. Mtume kamtaja man akhadhaha bihaqiha, atakayeuchukua uamiri kwa haki yake. Hilo la kwanza linamponesha amiri na majuto ya kuingia motoni siku ya Kiyama. Jambo la pili, wa adda alladhi alayhi fiha, na amiri akatekeleza yale ambayo ni lazima juu yake, fiha, ndani ya huo uamiri. Hili jambo la pili linamuokoa amiri na majuto ya siku ya Kiyama kuingia motoni. Sasa ninachotaka kusema, maamiri, mmeuchukua uamiri vile unavyotakiwa, haki yake ya kuuchukua uamiri. Maana ukiangalia maswahaba, Abubakari ilifanyika bai'a pale ya utii, Umari ilifanyika bai'a, Uthmani ilifanyika bai'a, Ali ilifanyika bai'a. Lakini leo anawekwa bwana fulani, wewe ndio utakuwa amiri wetu hapa. Basi bai'a, kiapo cha utii hakifanyiki. Huyu kachukua uamiri kwa haki, ajiandae majuto siku ya Kiyama. Halafu waadda alladhi alai, na akatekeleza yale ambayo ni wajibu juu yake, fiha, ndani ya uamiri huo. Sasa hebu angalia uamiri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa ndiyo imamu wa ibadati, Mtume alikuwa ndio hakimu. Masahaba wanashtakiana kwake, Mtume anawahukumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mirai, anachunga maisha ya Kiislamu ya kila siku ya masahaba, alikuwa anayachunga Mtume. Mtume alikuwa akishughulikia shida na haja za Waislamu wenye matatizo na mambo mengine yote. Sasa leo hii ukiangalia maamiri wetu katika taasisi zetu na jumuiya, akiwa ni amiri labda wa tablighi, basi atamchunga amiri kuja kutoa bayana kwenye itikafu na ijitimai. Lakini amiri akikiuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu huko hastuki. Mtu akiwa amiri wa Almalidi au amiri wa khidmatu dawa, atamchunga muhadhiri kuja kupiga mada tu kwenye mhadhara, lakini huko muhadhiri akibaki anavunja maamrisho ya Mungu, huko amiri wa shughuli hii hana habari. Yeye anasubiri tu, kama hakumuona mhadhiri kwenye muhadhara, ustadhi nani leo mbona hajaonekana leo, yuko wapi? Mna taarifa naye? Mbona hajaonekana hapa? Basi ndio amiri anabaki anachunga hilo. Lakini huko muhadhiri au huko mtu wa amiri wa dawa wa tablighi atakiuka huko amiri mkuu hana habari. Mimi Mfano hapa kuna kipindi nilikuwa imamu katika msikiti wa Ansari Sunna, naye ni jumuiya hii na ina amiri. Nilikuwa imamu pale. Sasa akawepo bwana mmoja mtu wa sunna, lakini alikuwa anakaa na kimada, alikuwa anakaa na kimada. Sasa mimi nikaanza kumforce huyu bwana habari yake kukaa na kimada, mtu wa sunna. Sasa ile kamati ya msikiti naambia, sasa Sheikh Umari, twende polepole na nini, haya mambo mengine twende taratibu, yatakaa sawa. Nikamwambia mbona kwenye maulidi hivi, huyu mtu akienda kwenye maulidi hapa, nyinyi mtasema twende polepole? Mkamuona anakula wali kwenye maulidi, mtasema twende polepole? Nikatoa na mfano fulani alikwenda kuna hii, mbona mlistuka hapa wote, mlipaniki hapa, fulani kwenda tu kwenye maulidi, mbona wote mlipaniki? Huyu anakaa na kimada huyu. Sasa hivi ndivyo zilivyo taasisi zetu, unamchunga mtu kwenye mambo mengine, mambo mengine hamna. Sasa ni mtu anatetea sunna huyu. Yule mke akazaa mtoto, yule mtoto akafa pale. Mimi nikaenda nisema kama imamu, wewe mwanamke beba kitoto chako peleka nyumbani kwenu kazike huko, hamna kuzika hapa. Sasa Sheikh Umari, itakuwaje huyu mwanamke kaonekana kakaa hapa siku nyingi, leo tu ghafla aende? Nikamwambia atazikwa hapa huyu mtoto kwa misingi gani? Mnafahamu huyu mama hapa anazini? Si mnalifahamu hilo? Ndio tunafahamu. Azikwe hapo kwa misingi ya zinaa. Ina maana wote tumekuja hapa kumzika huyu mtoto, tusaidie zinaa ya huyu mama. Beba we mama mtoto kwenda kule. Ilikuwa tabu. Sasa hivi ndivyo zilivyo jumuiya zetu. Anakaa anachungwa mtu wa jumuiya, yale tu mengine mengine hachungwi, dini nyingine amiri huko asimamii. Kuna sehemu moja nilikwenda mimi wakati huo nikiwa bado imamu, nikafika sehemu moja wako Ansari.